Uwa mbere n'uyu
The first one is this.
Medion Ndagijimana,
Amen.
n'uyu Ndayisenga Astakisi.
And Asakis as well.
Mugire vuba.
May you come quickly. Amen.
Tunasoma maneno ya Mungu.
We're going to read the verse from the Bible.
Matendo ya Mitume sura 6
We're going to read in the book of Acts chapter 6,
mstari wake wa 3 hadi 7.
3 to 7.
Maneno ya Mungu yanasema hivi:
The Word of God says,
basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioushuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. 5. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolayo mwongofu wa Antiokia, ambao waliwaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Bwana asifiwe. Katika mambo haya tumekwisha kusoma, ni haya maneno ambayo tunaendelea kuyarudilia.
and this verse that we just read, it is the verse that we're repeating again.
Mitume walipoanza kuhudumia neno la Mungu, ilifika kipindi wakaona hakika ya kwamba hawataweza.
When the disciples started serving God, it came a time where they saw they weren't be able to.
Walikuwa wakihudumia neno
They were serving the word,
na tena wanakamata na chakula wanalisha watu
and they were also taking the food, feeding others.
kama vile watu 10, na kulisha, kufanyia neno la Mungu, na tena mnapatia watu maelfu ya chakula,
That like 10 people, and to feed like the word of God. And at the same time, you are feeding about thousands of people.
mara kwa mara itachelewa.
Time by time, you see it will take long.
Si unaona kama hivi niko nakimbia kimbia sababu mtu anachelewa.
Can't you see right now I am rushing because time is going?
Kwa hiyo neno Roho wa Mungu akawashukia na kuambia kama wachague watu 7 ambao watu wanajawa na Roho Mtakatifu,
So the Holy Spirit came upon them and told them to choose about 7 people, those who have the Holy Spirit,
ili waweze kusaidia kwa mabaki ya kama vile chakula na mambo mengine mengine, kuleta maripoti au kutumikia kanisa.
so they can be able to help about like food and other things, to bring like records or report or present for the church.
Wakasema tuchague kikundi kama namna hicho, na ndivyo ilivyo kwa kanisa letu.
And they said, let us choose like a group of this. And that's how it is.
Tuna wachungaji, tuna wa deacons, tuna evangelist, na hao wote
For our church, we do have pastors. We have deacons. We have walimus. And all of them,
wanafanya kazi ya Mungu.
they do serve the Lord.
Mambo mengine sisi ndio tunajua kama kuna manabii
Other thing, as we do know that there are apostles or prophets,
na ya wote, lakini kwetu sisi bado hatuyafikia huko.
but we have not reached that level yet.
Sisi bado tungali hapa hapa.
We're still here.
Kwa hiyo tunaomba kwamba hawa watu ni watu hapa Fort Worth.
So we will ask that these people from here in City of Fort Worth, these people, you know that they are good leaders.
Hawa watu mnajua kama ni waongofu wazuri hapa. Mtuambie kama wako wazuri au kama hawako wazuri.
Are they good leaders or not?
Huyu mama ni mama wa mchungaji.
As you see, as the mother of a pastor's wife?
Mnamuona anapokea vizuri?
Have you seen that she has welcomed you well?
Wangapi wanaenda kwa mchungaji na anapokea vizuri?
And you go to their house, they also welcome you very well, right?
Hamjamsikia anasema kitu kibaya?
Have you heard her saying anything bad?
Kweli mnahakikisha?
Is that true? Are you telling the truth?
Aha. Na huyu naye
How about him over there?
naona wanafanana, sielewi ni mkubwa yake.
I can see they look alike.
Aha.
Yeah.
Hii ni nyumba ya Walawi kabisa.
This is truly the house of the Leviticus. Amen.
Sasa huyu kuna jambo lingine mnaweza kuzungumza kwake.
Is there another word that you would like to speak?
Kanisa la Fort Worth
Church at Fort Worth.
nina baba mzuri yuko pale.
We do have a good father over there.
Baba, huyu kijana wako unamsemaje?
This son of yours, what do you say on his behalf? I have believed in him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Na tunakwenda kuwaweka kwa ngazi ya ushemasi.
So we're going to raise them to a new level of deacons.
Tunakubaliana?
Are we all together?
Wapige magoti tuwaombee.
May they kneel down so we can pray for them as well.
Dusenge Imana, mupfukame bajyange kwiganza.
May we pray for them.
Ega nawe urimo.
Raise your hand upon them.
Aho wamaze kwinjira.
You're already in.
Okay. Tunaomba Mungu.
We're going to pray for them.
Baba yetu mpendwa mwema, tunaendelea kuliita jina lako mtakatifu kwa nyumba hii ya Bwana, kwa nyumba hii ambayo inatayarisha na kutengeneza watu ili kana kwamba wakuongoke waweze kufika katika ufalme wa mbinguni. Ona mashemasi hawa ni watu wanaokutumikia mchana na usiku. Kwa hiyo tunaomba Bwana utaendelea kuwa baraka kwao, uwabariki pia kwa huduma hii wanaoingilia. Utakwenda kuwa pamoja nao, utawazungumza yale yanayofaa, yasiyofaa utayakemea katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunaomba wewe utakuwa pamoja nao daima na uweze kuwabariki kupitia utukufu wa Jina Takatifu na Mwokozi wetu tunaomba. Amen.
Amen. Chagua, chagua, chagua leo. Mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua leo. Mimi
Naomba wadiakoni, naomba kamati baki, come on, come on over here, come back.
chagua leo Mungu wangu. Come over here, come back this way.
Wadiakoni mko hapa wote, wote wadiakoni.
All the deacons who are here, where are they? All the deacons who are here.
Madikoni wote msimame.
All the deacons who are here, will stand up.
Na wa Abilene, na wa Alabama, na wa wapi.
From Abilene, from Alabama, whoever you are.
Mnaona hawa watu, mnakamata sura.
Do you see these people? Do you capture their faces?
Mnawaona kama mnakubali waingie kwa huduma yenu.
Do you accept them to join you?
Kitu kimoja, Shemas
One more thing that we can say as our deacons and deaconesses, they do not have a decision to make that is greater than the pastor.
hana neno la kuamua dhidi ya mchungaji. Bwana wabariki.
May God bless you.
Nafikiri mnawaona, mnawakaribisha.
I believe that you have captured their faces.
Mfanye hivi.
Do you welcome them? But you shake their hand.
Asante sana.
Amen.
Umekaribishwa na mashemasi na kanisa wote kwa ujumla.
You are welcome. Welcome. Chagua leo Mungu leo. Oh, chagua leo, leo. Chagua Baba, chagua Baba, The last word, the last word.
Neno la mwisho. Kuna neno la mwisho.
The last word.
Hapa kuna mwalimu alikuwa ni mwalimu, amekuwa ni mchungaji sasa.
We had an evangelist who's now a pastor.
Hapa kuna bakia mwalimu mmoja tu, yule mwenye mwalimu anabakia hapa asimame tumuone yuko wapi.
It's left the one evangelist. Where's the other evangelist that's left?
Ni yeye hapa.
He's right here.
Kwa hiyo tunatamani tupatie mwalimu mwingine.
We would like for you to have another evangelist.
Nakubali.
Do you accept it? Amen.
Hapa tuna jina la mwalimu mwingine
We do have another person we would like to promote.
ambao walisema na yeye kama naenea
And we saw that he's a good fit for this position.
ni huyu huyu Medion Ndayishimiye.
It is Major Mekijiman. Amen.
Amen. Amen.
Anakuwa na mke wake naye. Yuko
Where is his wife? Amen. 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 Amen.
mke wake yupo.
Where is his wife? Amen. Amen. Chagua, chagua, chagua leo. Chagua leo. Amen.
Tunasoma Waefeso sura 4 ule mstari wake wa 11.
We're going to read from Ephesians chapter 4, verse 11.
Eko inajoshi.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi.
The verse says,
Ephesians.
Ephesians 4, verse 11.
Okay. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Amen.
Amen.
Can you read it?
Yes, I'll read in Jesus' name. It says, it was he who gave gifts. He appointed some of the apostles, others to be prophets, others to be evangelists, others to be pastors, and others to be teachers. Amen.
Mwalimu mwema anafundisha, na akifundisha anahitaji kujua kwamba aliyoyafundisha yanaenda through.
A good teacher teaches. And when he teaches, if they need to know that what they have taught is going through.
Unapofundisha, elewesha unaowafundisha.
Whenever you're teaching, make people understand what you're preaching.
Ukiona hawa watu hawafai, bado hawajaelewa, utaendelea kuwafundisha.
If you see those people are not understanding, know that they have not yet understood. You will continue on teaching them.
Wafundishe namna gani watatii neno la Mungu.
Teach them in a way for them to respect the word of God.
Utafundisha namna gani watatengeneza kanisa.
Teach them in a way for them to build the church of God.
Utafundisha namna gani watafanya usafi.
Teach them in a way they can clean the church.
Utafundisha tofauti ya dhambi na neno la uzima.
Teach in not deep. Teach about the I'm sorry, repeat that. Sin and eternal life.
Uwafundishe waelewe hiyo, ili siku Bwana atakaporudia akutane umefundisha.
Teach them about that. So when Jesus Christ returns, he will know that you have taught them about that.
Na ukiwa umewafundisha vizuri, ndio utavikwa taji.
And you usually teach them very well. That is why you will have the halo.
Je, unakubali kufanya hayo?
Hey, do you accept to do that?
Utakubali kutumika pamoja na mchungaji?
Do you accept to work along with your pastor?
Najua labda mchungaji wako ni mdogo.
I believe that your pastor is now the younger brother.
Ni mdogo. Wewe ndio mkubwa.
Amen.
Sasa huyu mdogo utakubali?
Do you accept the young one?
Nitamheshimu kama mchungaji wangu.
I will respect him as my pastor.
Sio kusema sasa na wewe bwana, wewe siko mdogo yangu.
Do you say, you're just my younger brother?
Kimya bwana. Mimi nasema hivi.
No, I'm saying this.
Na yeye pale mdogo anaanza kutetemeka.
The young one is shaking.
Haiko hivyo.
It's not like that.
Mungu hataki hiyo.
God does not want that.
Kama ametia mbele mtu wa kuongoza, na wewe utafuata, utanambana pamoja naye.
If he had put somebody to lead, you will combine and join them.
Kwa hiyo unakubali kwa kutumika pamoja
So do you accept to work along with him? With the church as well in general?
Ndio. Na wewe mama utamsaidia, unakubali mwalimu
Yes. And you as mother, do you accept to be an evangelist wife and help the church? Do you accept to be evangelist wife? Yes.
utamsaidia kitu gani?
What will you help?
Kwa maombi.
Through prayers.
Wamama ambao mnakuwa na watumishi kama muwaombee,
Mothers, if you have a servant of God and you don't pray for them, do not bring obstacles to the pastors.
msiwe mnaleta vikwazo kwa watumishi. Kwa watumishi.
To servant of God.
Unapoleta kikwazo kwa mwalimu ni mwalimu wa kanisa,
Whenever you bring obstacles to evangelists from church,
utukufu wa Bwana unampungukia.
know that the glory of God will be low.
Kwa hiyo na ninyi wamama ambao mna watumishi,
So mothers who have a servant of God, know that you have a very big load.
mna majukumu makubwa. Kwa hiyo tunakwenda tunakubali kanisa tumuombee.
Do you accept church so we can pray for them?
Piga magoti baba.
May you kneel down.
Wewe unapiga magoti nyuma yangu.
May you also kneel down as well.
Usije mbele. One more time, Daddy.
We're going
Tunakwenda kuomba Mungu.
to pray to the Lord.
Yes. Ya, tunaendelea kukuonyesha mtumishi wako huyu Bwana. Unamuona huyu kijana wako Medion. Kwa hiyo tunaomba utaendelea kuwa baraka kwake. Utamfunulia hekima na heshima kutoka mbingu, ili kana kwamba kanisa hili Waweze kulitumikia kama ilivyo makusudi na mapenzi yako. Ukumkubalie kuitwa mmoja wa watumishi wa kanisa hili, umkubalie kuitwa mtumishi mmoja wa kanisa lako hapa chini ya jua. Asante kwa huduma zako zote ambazo utakwenda kumkabidhi. Sisi hatuna uwezo wa kuweza kumshindania, lakini wewe utakwenda kumshindania, utampigania pia. Bwana, tunakuonyesha huduma yote kwa ujumla, makusudi na mapenzi yako endelee kuambatana na wote kupitia utukufu wa jina takatifu na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba, amen. Mubarikiwe. Simama,
May you be blessed. May you stand up.
karibu sana.
Welcome, welcome, welcome.
Na walimu wote msimame, mkampatie.
And all the evangelists, may you stand up so you can welcome them as well to join you.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Bwana. Haleluya, namshukuru Elohim. Amen, amen.
Amen. Amen.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Nataka niendelee kama dakika 15 tu.
I'm going to continue about 15 minutes.
Na nimalize.